Hayapo tena.
Mazuri vile, si ndio hivyo? Anaona mimi mdoli hapa sanamu nimesimama mbele yako.
Mpenzi wangu jamani, mbona unalalamika sana? Shida nini?
Yaani mimi nakupigia simu zangu upokee, na kutumia message zangu ujibu. Kwa nini lakini ulikuwa wapi? Au ulikuwa umekumbatia huko na wanawake wengine?
Mimi sina mwanamke mwingine bwana zaidi yako. Sema tu kama ni jana umeme ulikatika, afu simu zangu zote zikawa hazina charge. Kwa hiyo kama ulinitafuta na nilikuwa sipatikani, samahani kwa hilo. Kwani ulikuja mpaka nyumbani?
Babe, mimi nikiongea kitu jua nina ushahidi nacho na nina nacho. Sio unanielewa? Mimi nimekuja paka kwako nimemkuta yule kijakazi wako amekaa pale mlangoni anatiatia huruma. Alafu mimi namuuliza maswali anajibu mimi jeuri. Yaani mimi ananikejeli kisa wewe haupo, si ndio hivyo? Kwa hiyo mimi nadharaulika wewe usipokuwepo. Sina heshima kabisa ni nyumbani kwako.
Yaani yule binti yangu wa kazi anakujibu wewe jeuri?
Ndiyo, yani sio jeuri tu, kanipandisha kanishusha, ananizalamu, ananisonya kweli. Wakati mimi nimemwita tu kistaarabu, jamani baby wangu yuko wapi? Ananijibu mimi dharau. Jamani, sasa mimi mpenzi wangu hapo kosa langu liko wapi?
Basi sawa, tulia, relax. Hilo swala limeshafika kwa mimi mwenyewe muhusika James. Ndalifanyia kazi. Atakiona cha mtema kuni yule binti. Lakini pia siku mbili tatu hizi nilikuwa tu busy na majukumu ya kikazi. Kwanza kwa nini usingemwasha hata makofi mawili yule binti? Ungemtandika tu papa adondokee huko. Lakini okay, anyway. Unajua siku mbili tatu hizi nilikuwa busy pia na masuala ya kikazi. Kwa hiyo kama ulinitafuta nadhani sikuwa na nafasi ya kutosha.
Mimi najisikia huzuni bwana mpenzi wangu. Wewe mwenyewe unajua mimi furaha yangu ni wewe. Nisipokuona mimi sina hali. Sasa mimi nataka mahitaji yangu mimi ya kimwili akanitimizie nani lakini. Mimi mwenyewe sometimes nakumiss, nahitaji kuwa na wewe, nahitaji uwepo wako. Lakini wewe uko busy tu na hiyo mikazi kazi, mikazi kazi itakumaliza haja zako.
Basi sawa, nimekuelewa. Haya, nipe mpya, tunafanyaje?
Safari ya penzi letu imekuwa fupi sana, maumivu uliniacha, moyo haujatulia, ingawa nilikupenda kwa dhati kabisa.
Sasa wewe natakiwa uelewe kabisa, sawa? Katika hali hiyo ambayo uko nayo sasa hivi, hakuna kitu muhimu sana kwenye mwili wako kama maji. Kwa hiyo hakikisha unakunywa maji. Na kitu kingine, kazi zote za hapa mimi nimezifanya. Yaani wewe kilichobaki sasa hivi ni kula tu, maana hata chakula nimeshakipika.
Ah, usifanye hivyo. Kwani unafanya yote hayo?
Wewe unatakiwa uelewe kuwa kwa sasa hivi hautakiwi kufanya kazi ngumu mama. Hivi vitu hivi ni vidogo vidogo, mimi nitavifanya. Lakini pia kama nitashindwa labda kutokana na muda nitakuwa nakosa, nitakutafutia mtu wa kukusaidia kazi.
Ah, ah, hapana.
Mimi nilikuwa nakutafuta, nilikuwa na shida ya hela mpenzi wangu. Kuna kiasi kidogo nilikuwa na shida nacho, lakini kwa bahati nzuri nikapambana mwenyewe nikapata. Maana wewe mkombozi wa shida zangu hupatikani, kwako haupo, nifanyeje? Nikatafuta njia nyingine.
Unanitisha ukatafuta njia nyingine, njia gani hiyo? Au umenisaliti wewe?
Baby bwana, kwani naona hivyo?
Na wivu ndio, mpaka nakuwa na wewe lazima niwe na wivu. Kwa mtoto ulivyo mashallah, nisiwe na wivu? Ha. Ha.
Tayari ni la kwako, unalimenya peke yako, hakuna mwingine wa kutia mkono, ni wewe tu baby. Sasa baby, hapa leo kwa jinsi nilivyokumisi na wiki nzima siko na wewe hapa leo, mguu wako mguu wa kwangu, kwangu hiyo.
We. Unasema kweli? Serious kabisa. Sawa, kama ni hilo halina shida. Nani anakataa kupata burudani? Ila tu ili mradi niwahi kurudi nyumbani. Si unajua tena.
Unamwahi nani na wewe mke huna, unamwahi yule mfanyakazi wako. Kama kupika leo mpigie simu asipike. Nataka nifanye majukumu yangu mimi mwenyewe, nikupikie, nikuogeshe, nikulishe, alafu ule. Yaani ule alafu ule tena.
Itakuwa poa sana. Basi leo na enjoy leo eh. Itakuwa poa sana. Basi leo nita enjoy sana bibi wangu.
Yaani sio kuenjoy tu baby.
Utafaidi.
Bwana baby, njoo tuende.
Usifanye hivyo. Mimi nishazoea kufanya kazi za nyumbani. Nitazifanya mwenyewe. Ni kazi ndogo ndogo tu.
Wewe bwana, kwanza kunywa maji. Kunywa kwanza. Kunywa tena.
Jamani.
Kunywa maji. Kunywa eh? Sasa hivi vitu vyote wewe hutakiwi kuhusikana navyo sasa hivi, si ndivyo? Wewe sasa hivi ni kupumzika, kupumzika, kula. Sawa?
Asante sana.
Sasa kwa hiyo usio unawaza. Mimi nipo na hapa nimeshaandaa chakula kama nilivyokuambia, kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo kilichobaki hapa wewe ni kutwanga maji, alafu mimi naenda chakula tunakula. Sawa eh? Wewe kwani unatakiwa ule sasa hivi?
Nitakula baadaye kidogo.
Wewe kuna kitu bado hujakijua. Hii hali yako unatakiwa unapiga msosi. Unapata nguvu na mtoto naye anakuwa na nguvu. Sawa Maya? Kwa hiyo acha nikuandalie chakula nikuletee ule.
Sawa.
Na tena tunakula wote. Sawa? Nisubiri.
Umesema ni hapa eh?
Ndio hapa kaka.
Jamani, kulikoni mbona hivi tena?
Samahani dadangu. Ni bahati mbaya tu ilitokea jana usiku kwenye mida ya saa 6 hivi. Nilikuwa nikulesi sana na pikipiki. Kwa hiyo nikamburuza ndugu yangu. Nikaenda naye hospitali. Kwa baada ya kunielekeza anakaa hapa nikaona sina budi nimlete hapa.
Hivi wewe unakielewa kwa unachokiongea? Eti umemburuza. Sasa huyo anaonekana bado ana maumivu huyo. Kaumia huyo. Unakuja kwangu wewe ni mfanyaje? Kwanza umempeleka hospitali?
Ndio. Ndio nilikesha naye huko toka jana usiku.
Mke wangu, huyu usimfokee wala usimtukane. Huyu sio kosa lake. Huyu ni mtu mwema tu, amenisaidia. Angekuwa mtu mwingine angeniacha, lakini huyu amenisaidia mpaka hapo napoona nimefika. Ni kwa wema wa huyu na kwa nguvu za huyu bwana hapa. Amenisaidia sana kiukweli, ni mguu wangu umeshtuka. Sijaumia sana, mguu hapo umeshtuka, yani nashindwa kutembea. Huyu ndo kanibeba mpaka hapa. Mshukuru mke wangu, mshukuru.
Nimshukuru kivipi yani? Eh? Kwa hiyo unakuwa hauko makini wewe bodaboda? Yaani jamani nawachukia bodaboda. Yaani sio waangalifu kabisa yani. Sasa nisikize nikwambie. Huyo rudi nao huko ulipotoka. Ukakae naye siku mbili, tena sio siku mbili, wiki hizo mbili. Hakikisha akija kwangu awepo vizuri kama ulivyomkuta. Kwanza ushaniharibia siku jamani.
Mke wangu, usifanye hivyo. Mimi hapa tunavyoendelea kusimama mimi naumia, nateseka. Msamehe tu aende, twende ndani.
Kweli sister. Afya sio pia nimetumia gharama kumtibu. Kwa hiyo nisamehe kwa hilo. Wewe ungeenda naye tu ndani.
Kwa hiyo kumtibu umeona mwenyewe umeonewa, wakati ni haki yako kumtibu. Wewe si ndio umemgonga mwenyewe? Si umemgonga? Au tukupeleke polisi sasa hivi? Kwa sababu sio mwangalifu.
Nakumbuka sura yako, macho yako, nakumbuka tabasamu. Sasa ni kumbukumbu tu, mapenzi hayapo tena. Safari ya penzi letu imekuwa fupi sana, maumivu uliniacha, moyo haujatulia. Ingawa nilikupenda kwa dhati kabisa, ahadi zako
Naona umejidamka sasa ili kunizuia mimi nisiendelee kukusaidia hizi kazi eh?
Hapana Ken. Tunajua nyumba ni mwanamke.
Na mwanamke usipofanya usafi manake bado hujakamilika. Kwa hiyo nilikuwa nafanya tu majukumu yangu.
Safi sana. Lakini nilikwambia mimi hizi kazi nitakuwa nazifanya. Na hata kama nikikosa muda, nilikuahidi nitakutafutia mtu ambaye atakuwa anakusaidia hapa.
Na kwa nini sifanye mimi? Afu kwa nini unaniona kama mgonjwa sana? Mimi siumwi na niko sawa kabisa.
Sawa, vizuri sana. Lakini unajua mwanamke aina yako wewe unatakiwa umeshaolewa sasa hivi. Yaani unastahili kukaa kwenye ndoa.
Unajua unanichekesha. Kwani umesahau kwamba mimi nimetoka kwenye ndoa?
Oh. Nilisahau kuhusu hilo. Basi ndio maana uko vizuri sana. Unajua unaujua wajibu wako. Eh? Safi sana. Kiukweli unastahili kuwa mama wa hii nyumba. Maana hata kama mimi sidhani kama ningeweza kufanya hivi. Ningefanya, lakini nisingefanya kama unavyofanya wewe hapa. Eh? Eh?
Mimi nimeishi kwenye ndoa. Alafu pia ukiachana kwamba nilikuwa kwenye ndoa, nimeishi sana ya maisha. Kwa najua kufanya kila kitu.
Safi sana. Safi sana. Lakini pia nakutegemea sana kwa kila kitu. Na nisingependa wakati mwingine ufanye tena hizi shughuli, eh? Maana katika hali ulionayo hiyo hautakiwi kufanya fanya shughuli hizi zikakuchosha mwili wako.
Sidhani kama huu ni ugonjwa Kenny. Acha kunifanyia hivyo. Haya ni majukumu ya kila siku kwa mtoto wa kike. Kwa hiyo hata usijali.
Sasa mimi nitoke, lakini nitakuwa around, nitarudi. Nitakuwa nakuja kukutazama tazama kidogo. Eh? Maana leo niko off bwana.
Sawa.
Sawa eh? Haya. Kuache sasa mama mwenye nyumba. Eh.
Nimepata hifadhi baada ya kufukuzwa na mume wangu. Huyo mtu ni mkarimu sana. Lakini naogopa sana kwa sababu mtu simjui. Isitoshe, anaishi peke yake peke yake. Sijawahi kumuona ndugu, rafiki wala mtoto wake. Sasa sijajua ni mtu wa namna gani. Alafu isitoshe, amegundua kwamba mimi nina ujauzito. Lakini hajastuka wala kuogopa. Na ananikea yani kama ni mtu wangu vile. Yaani unajua sijui hata nimzungumzie vipi huyo kaka.
Unajua nini rafiki yangu? Mimi naona kama umepata fursa. Tena fursa kubwa kabisa. Mimi sijawahi kuona mwanaume anamkia mwanamke kiasi hicho. Tena mwanamke mwenye mimba? Hapana. Kitu ambacho nategemea kwamba hutaweza kuchezea fursa.
Nimekutana kwa muda mfupi, lakini najikuta namsahau yule mwanaume. Afu yani mpaka naona kuna wanaume tofauti na yule mwanaume niliyekuwa naishi naye. Na wanaume wanaojali ana. Yaani unajua na enjoy kwa kweli.
Na ukiona na hisia juu yako, mkubali.
Ana, unazungumza kitu gani wewe? Hivi huoni hali nilionayo? Naweza kumkubali vipi mwanaume tofauti na mwanaume wangu?
Wewe mwenyewe unamsifia kwamba anakujali hata zaidi ya mume wako. Alafu nafasi haijirudii mara mbili mara mbili, ukumbuke. Ukipata nafasi shoga yangu usichezee. Hakuna mwanaume anaweza kuwa mjinga kiasi hicho. Kama umebahatika, usichezee nafasi.
Ana, mimi nahisi hiyo haiwezekani. Maana yani
Hisia na mume wako.
Mama usafi. Vipi bwana?
Safi.
Kwema eh?
Kwema.
Naona usafi unaendelea.
Kama kawaida yangu.
Safi sana. Na wewe unapenda usafi kweli?
Si unajua tena. Alafu leo mchana tunakula nini?
Mchana kuna chakula nakipenda sana. Kama ukinipikia hicho, nadhani leo itakuwa ni siku nzuri sana kwangu.
Chakula gani hicho?
Wali na maharage. Mimi napenda sana maharage. Yaani mimi kwenye maharage huniambii kitu chochote. Kwa hiyo Jiandae andae hapo au tengeneze.
Sawa.
Basi nitafurahi sana.
Sawa.
Unajua ni muda mrefu sana mimi sijala chakula cha kupikiwa. Unajua? Kwa hiyo jinsi ambavyo unapika hapa nakula nafarijika sana.
Kweli.
Yaani napata faraja sana.
Asante. Pia nitajitahidi uwe unakula kwa wakati.
Hapo ndo unaponifurahisha.
Sawa, mimi basi nikaandae chakula.
Maya, sasa unawezaje kuandaa chakula bila kuwa na hela?
Eh? Nilikuwa nimesahau.
Hii nadhani inatosha eh?
20,000? Ugali maharage tu.
Umesema wali maharage unakuwa na vitu vingi vingi, nazi utataka uchukue nazi. Alafu pia kama itabaki utaiweka pia wewe kama akiba yako. Unajua kuna vitu utakuwa unataka eh? Kwa hiyo huwezi ukawa unakuja kuniambia kwenye kila kitu. Kwa hiyo hiyo utaitunza, itakusaidia, sawa? Wewe fanya tu maemezi madogo madogo, itaobaki kaa nayo.
Nashukuru sana Ken.
Usijali.
Nipo jikoni.
Aya, sawa.
Yaani huwezi kukaa muda mrefu bila hata kuniona.
Hapana bwana, katoka mara moja nikaona nije nikusalimia au vibaya.
Hamna ubaya wote shoga yangu. Kwako kwangu, kwangu kwako. Kwa muda wote ndio tupige story tu.
Nina shida zangu tu. Unajua na mimi kuna kitu kinanitatiza sana. Na najaribu kufikiria lakini sipati majibu. Yaani sipati majibu kabisa. Unajua nawaza siku nikija kujifungua huyu mtoto ataishi maisha gani? Kwa sababu sioni nuru yoyote mbele yangu. Naweza nikajidanganya kwamba pale nipo sahihi. Lakini kuna muda nikikaa nikifikiria naona kama bado sijafika kwenye yule mwanamke ambaye nilikuwa namuhitaji. Unajua nilivyokuwa nimeolewa na yule mtu, nilikuwa nawaza vitu vingi sana kwamba nitaishi naye, nitazaa naye na watoto wangu wataishi kwa furaha. Lakini mambo yamekuwa tofauti.
Na kweli unavyojisikia na unavyohisi pia. Mimi sidhani kama kuna mwanaume anaweza kukuhudumia ukiwa na mimba alafu akakutelekeza baada ya kujifungua. Nikuulize swali. Wewe ni mwanamke shupavu sana na una ujasiri mpaka kufikia tu uliofikia hapa. Angekuwa ni mwanamke mwingine angekuwa ametoa mimba, lakini mpaka kufikia hapo na unalea hii mimba na vikwazo vyote ulivyopitia, sidhani kama una haki ya kukata tamaa. Hiyo mimba itakuwa, utajifungua salama na mtoto atakuwa kwenye mazingira mazuri kabisa. Mimi naamini kwa mtu ulionaye sasa hivi ni mtu sahihi, hata kama uko naye kwenye mahusiano, lakini siamini kama atakutelekeza baada ya kujifungua.
Naogopa sana Ana. Mimi sina umuhimu kiasi hicho kwa yule mtu. Alafu yule pia ni mwanaume, anaweza akaja kubadilika kama yule mwanaume wangu. Kwa sababu hata James hapo awali hakuwa hivyo. Amekuja kubadilika hivi nilivyokuja kwake. Naogopa ujue.
Unajua kuwa wanaume hawatofautiani, lakini mahitaji yao yanatofautiana. Mwanaume anaweza asikupende wewe, lakini akapenda kitu ulichonacho. Siamini kama anaweza akakutelekeza, kwa hilo siamini kabisa.
Usimfananishe James na huyo mwanaume uliye naye sasa hivi. Hata kama uko naye kwenye mahusiano, mimi naamini kabisa hawezi kukutelekeza. Hawezi, niamini. Hawezi.
Inawezekana, lakini sina imani sana.
Natamani sana kumuona mwanaume uliyemsifia sana. Natamani sana kumuona. Ambaye anakupa furaha na faraja pia.
Utamuona. Na mimi nikuache. Unajua anaweza kaja pale akakuta sipo, afu kikawa kitu kingine. Kwa ngoja tu nikuache shoga yangu.
Basi poa. Ngoja nikusindikize mama.
Imekuwa fupi sana, maumivu
Okay.
Taratibu hivyo.
uliniacha, moyo haujatulia.
Sijaweka mambo mengine.
Ingawa nilikupenda kwa dhati kabisa, ahadi zako zilipotea kama upepo. Nakumbuka sura yako, macho yako, nakumbuka tabasamu. Sasa ni kumbukumbu.